Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo tumetembelea kwenye banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Hii yenyewe inafahamika kama TPHPA. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja kujifunza masuala mbalimbali ambayo hawa jamaa wanafanya. Mimi ni kusihi tu Mtanzania, mwana Mtwara, mwana Lindi, mwana Ruvuma, kama umefanikisha kuingia kwenye viunga hivi vya Ngongo Lindi, fika hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza kupata vitu mbalimbali vinavyohusu hichi ambacho nimekuambia. Endelea kubaki nasi. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Kwa majina naitwa Lilian Muyaga, ni kaimu meneja wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, Kanda ya Kusini. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania inasimamia udhibiti wa afya ya mimea na viuatilifu. Katika kudhibiti afya ya mimea na viuatilifu, tunafanya kazi katika entry points ambazo kunakuwa kuna mazao ya kilimo, mimea na viuatilifu ambavyo vinaingia nchini kwetu au kutoka nchini kwetu. Kwa hiyo tupo katika bandari, tupo katika viwanja vya ndege, lakini pia tupo katika mipaka, pia tuna vituo ambavyo na sisi pia tuko kule. Kwa kanda ya kusini tunafanya udhibiti wa afya ya mimea na viuatilifu katika mikoa mitatu, Mtwara, Lindi na Ruvuma. Na katika hii mikoa mitatu tunafanya kazi katika bandari ya Mtwara, lakini pia tupo katika mipaka ya Mtambaswala ambao uko Mtwara, lakini kuna Kilambo ambao pia iko Mtwara, lakini pia tuna Mbamba Bay ambayo iko Ruvuma. Sisi ndo tuko hapa katika uwanja wa Ngongo kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo labda naweza nitoe rai kwa wananchi wa kanda ya kusini, hususani wakulima na wadau wetu wengine wote, wadau ambao wa pembejeo na viuatilifu, wafike katika banda letu, watajifunza, wataona huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, lakini vile vile watajifunza juu ya elimu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, lakini vile vile kwa wale ambao wanakuwa wanataka kujiunga kwenye mfumo lakini hawafahamu wajiunge vipi, hii huduma inatolewa hapa katika banda letu, jinsi ya kujiunga katika mfumo wetu wa ATMIS. Lakini kwa wale ambao tayari walishakamilisha taratibu za awali, kama unavyoona hapa tunaingia kwenye mfumo, tuna printer ambayo kama tayari ameshakamilisha process zote na mzigo umeshakaguliwa, tunampa cheti chetu cha usafi kwa ajili ya mazao. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wakulima na wananchi wengine wakaribie banda letu la TPHPA waweze kujifunza zaidi. Lengo kubwa ni kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo na mwisho wa siku tuwe na usalama wa chakula. Tukishakuwa na usalama wa chakula, tutakuwa na akiba ambayo tutaweza tukaiuza kwa ajili ya kuongeza kipato.
Kwa majina yangu naitwa Maneno Chidege, mimi ni mratibu wa maonyesho haya ambayo mwaka huu kikanda yanafanyika huku Lindi. Na katika maonyesho haya sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu au TPHPA tumekuja kwa nia moja. Hapa katikati umekuwa na shida ya kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kumetokea viuatilifu visumbufu vya aina mbalimbali vya milipuko ambavyo mkulima anaweza akahangaika kutumia viuatilifu, kumbe ni kiumbe ambaye ni mgeni hajawahi kumuona. Lakini pia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kumekuwa na visumbufu mbalimbali ambavyo vinatokea kwenye nchi yetu. Sasa vinapokuwa vinatokea, mkulima kwa vyote lazima moja kwa moja anakimbilia kutumia kiuatilifu. Lakini je, anapokuwa anatumia kiuatilifu wakati hamjui kiumbe anayepambana naye, unakuja kuona baadaye tija kwenye kilimo inapungua sana. Kwa hiyo tumekuja mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaonesha, tunawaelekeza na kuwafundisha aina mbalimbali, wigo mpana wa visumbufu ambavyo viko kwenye nchi yetu, lakini pia namna gani vikitokea unaweza ukavidhibiti. Lakini je, inapotokea kisumbufu ni kipya, imetokea wadudu au magonjwa mapya hujawahi kuyaona, uchukue hatua gani hasa katika kufanya mawasiliano na TPHPA ili uweze kujua namna gani naweza kukabiliana nayo. Lakini sio tu kwenye visumbufu, kwa sababu tunafahamu kwamba mimea yote inaugua. Inapokuwa inaugua mimea, lazima sisi kama mamlaka kwa nchi hii ambayo tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba mmea kuanzia unapopandwa mbegu mpaka wakati wa kuvuna na unapoutengeneza kwa ajili ya kusafirisha nje kwa maana biashara za kimataifa, lazima sisi tuangalie. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine utaona hii mamlaka ni kama chujio la nchi. Chujio kwa maana gani? Kwamba Kitu chochote kinachouzwa kutoka hapa nchini hakina visumbufu ambao wenzetu tutakapowapelekea nchi za Ulaya au nchi nyingine wasije wakaona tatizo kwamba sisi tumewasababishia tatizo. Kwa hiyo mamlaka hii ndio inayochuja kuhakikisha kwamba kila kinachoenda nje kinakuwa hakina matatizo. Lakini hali kadhalika na vinavyokuja nchini lazima viangaliwe tu, sisi kama mamlaka ndio tunaangalia. Ndio maana kwenye mipaka yote ya nchi hii, kwenye bandari zote za nchi hii na airport zote, watu wa TPHPA wapo wamekaa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinachoingia na kutoka kimedhibitiwa vizuri. Kwa hiyo hapa tunawaelekeza pamoja na mazao mengine, kwa sababu huku kusini mazao makubwa ya kibiashara, mazao ya kimkakati kwa nchi hii ni korosho, ufuta pamoja na karanga. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba visumbufu vyote ambavyo vinasumbua hayo mazao tunawaelekeza vizuri kujua kwamba namna gani wanaweza kukabiliana nao, hasa kile kisumbufu ambacho kinaitwa ubwiriunga ambacho kwa kitaalamu wanaita powdery mildew. Chenyewe kinasumbua sana kwenye zao la korosho. Kwa hiyo tunawaelekeza namna ya kutumia viuatilifu vya salfa, lakini pia sio viuatilifu vya salfa, hata vile vya maji maji kama kina hexaconazole au tridimen. Vile tunawaelekeza pia namna ambavyo hawataki kuchanganya kiuatilifu, kwa sababu unapochanganya unaweza, kuna kitu kinaitwa mnyukano. Viuatilifu kwa viuatilifu vinaweza kwa sababu ni kemikali, vinaweza zikapigana, halafu baadaye unakuja kushangaa ukitumia kudhibiti ubwiriunga hakifanyi kazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa rai kwamba watu wa kusini wote watumie fursa hii, kwa sababu hizi tarehe za maonyesho ya Nane Nane yana muda wake. Watumie hii fursa hii ili waweze kuja kwenye banda hili la TPHPA wapate elimu namna gani ya kudhibiti ili maisha yao ya kilimo yawe na tija na baadaye wajikimu kimaisha.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni elimu ambayo umeipata hapa leo kutoka kwenye banda hili la TPHPA ambalo linahusiana na swala zima la kukupa elimu ya masuala mbalimbali. Umesikia masuala ya kilimo, umeshauriwa hapo nini cha kufanya, lakini pia bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Lakini hawa pia ni watu ambao wanaangalia kama unataka upeleke pengine bidhaa nje ya nchi, lazima upitie hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hiyo bidhaa ambayo unasafirisha, je, inakidhi vigezo vya kwenda huko au la, si ndio? Kwa hiyo hiki ambacho umejifunza wewe ambao umeona hapa sasa hivi, naomba nikukaribishe ufike moja kwa moja kwenye banda lao hapa kwenye viunga vya Nane Nane ambavyo vinapatikana kwenye eneo hili la Ngongo mkoani Lindi kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi yale ambayo umeyaona. Hayo uliona ni machache tu, lakini unajifunza kwa vitendo mara baada ya kufika hapa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.